Subscribe Mwananchi Digital.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, leo ni Juni 1 ambapo ni ufunguzi wa vyuo vikuu hapa Tanzania. Na hapa tupo maeneo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na kama unavyoona nyuma yangu ni wanafunzi wakiwa katika harakati zao. Kumbuka wanafunzi hawa walipumzika, walikuwa majumbani kwao kwa takribani miezi miwili kwa sababu ya janga la corona, lakini leo hii masomo yao yameanza rasmi. Lakini tumezungumza na naibu makamu mkuu wa chuo taaluma cha hapa Dar es Salaam, na yeye alikuwa anatuelezea utaratibu mzima wa chuoni hapa.
Leo ni siku ambayo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimefungua tena shughuli zake na kwa kuanza moja kwa moja na masomo. Maandalizi ambayo tumefanya yako ya aina mbili. Kuna maandalizi ya shughuli za kitaaluma ambayo yana mpango kazi wake na maandalizi yanayohusu kuchukua tahadhari na ugonjwa wa corona. Kwa upande wa taaluma, baada ya kutangazwa kwamba vyuo vitafunguliwa tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2020, Wizara ya Elimu iliitisha vyuo vyote vikuu, wakuu wa vyuo vyote vikuu Dodoma, wakafanya kikao na kukubaliana mambo kadhaa yanayopaswa kufanya kabla ya kufungua na wakati masomo yanaendelea. Na baada ya hapo Wizara ya Afya ilitoa mwongozo mahususi ambao utatakiwa kuzingatiwa na vyuo wakati wa kuendesha masomo. Hiyo miongozo miwili ina mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, tumeandaa mpango kazi ambao utahakikisha kwamba pamoja na kwamba tulipoteza muda kwa zaidi ya miezi miwili kutokana na janga la corona, bado tutaendesha masomo na kumaliza kabla ya mwanzo wa mwaka ujao wa masomo. Na sisi mpango kazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam umeandaliwa na utalizingatia hilo. Tunaanza leo tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2020 na ifikapo tarehe 16 mwezi Oktoba mwaka 2020 tutakuwa tumemaliza kila kitu kilichokuwepo kwenye Almanac ya University of Dar es Salaam, ikiwemo kufundisha, mitihani, likizo ndefu, mafunzo kwa vitendo, mafunzo ya walimu kwa vitendo, kusahihisha mitihani na kuicompile na kutoa matokeo. Tutabakiza tu supplementary exam kwa sababu tunazifanya wanafunzi wanapokuwa wamerudi kwa ajili ya muhula ujao ili wasisumbuke kwenda na kurudi. Hilo limekaa vizuri. Suala la pili tuliloelekezwa ni kwamba tuweke mpango ambao utahakikisha kwamba pamoja na muda kuwa mfupi, ubora hautatetereka. Yaani tufundishe kwa namna ambayo content na substantive outcomes zitakuwa ni sawa na kama tungefundisha katika muda wa kawaida. Na hilo tumelifanya. Tumelifanya kwa namna gani? Sisi tumesema kawaida watu tunafundisha 15, tunafanya mtihani wiki mbili. Sasa tutafundisha wiki 12. Lakini wiki 12 kwa kanuni zilizopo ni asilimia 75. Na mwanafunzi akifanya somo lolote kwa asilimia 75 anakuwa ametimiza masharti na anaruhusiwa kufanya mtihani. Kama ukifanya 75% of the prescribed contact hours au contact weeks umetimiza masharti. Iliwekwa hivyo kwa sababu mwanafunzi anaweza kaugua. Sasa isingekuwa hivyo, ukiugua wiki moja au siku mbili umeshakosa vigezo. Lakini pamoja na kwamba kwa kufundisha wiki 12 tungekuwa tumetimiza masharti, tumeongeza sali moja limoja kila wiki kwa kila kipindi, na masaa yakaongezeka hata kuliko ya kawaida yakafika 48. Na hii ilikuwa ni kulenga kuwasaidia wale ambao wanaweza kaugua katika kipindi hiki, ugonjwa wote tu, malaria whatever, kalala siku tatu, bado akirudi atatimiza masaa ya kawaida yanayotakiwa kisheria. Kwa hiyo limekaa vizuri. Jambo la tatu, tulielekezwa kwamba tuandae mipango yetu ya ufundishaji katika namna ambayo maelekezo yote ya serikali na wataalamu kuhusiana na kujikinga na kuenea kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19 yanazingatiwa. Hilo limefanyiwa kazi na limekuwa subject ya mpango mkakati unaojitegemea kabisa ambao umetayarishwa na ofisi. Huu wa kwanza wa masomo umetayarishwa na ofisi yangu, huu umetayarishwa na ofisi ya naibu makamu mkuu wa chuo utawala.
Huu unahusisha mambo kadhaa ikiwemo kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wananawa maji tiririka na sabuni kama wizara ilivyoelekeza. Tumetengeneza washing systems ambazo tutaziweka katika sehemu mbalimbali na labda mtakuwa mmeshaziona, yatakuwa maji ya kutosha ya wanafunzi kunawa. Lakini sisi tumekwenda mbali zaidi. Wizara ya Afya ilishauri kwamba wanafunzi washauriwe vile vile wanaweza kutumia sanitizer pale ambapo kuna maji tiririka, japo si lazima. Sisi tumewashauri wanafunzi kwamba wawe nazo, kwa sababu unaweza kuwa darasani, muda ni mfupi wa kuingia kwenye darasa, au ukakuta shughuli ya kunawa inaweza ikawa kakuchelewesha kuingia kwenye darasa. Sasa unaweza ukatumia sanitizer yako, na ili wanafunzi wasihangaike, tumetengeneza sanitizer sisi wenyewe, na hizi sanitizer tulizotengeneza zimethibitishwa na TMDA, yani Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Wametupatia cheti kinachoonyesha kwamba sanitizer yetu ina 80%. Mwongozo wa wizara unasema wanafunzi watumie, washauriwe kutumia barakoa, maanake ikiwa kwamba labda sio lazima. Lakini sisi hapa tulikaa kikao cha wadau, viongozi wa wanafunzi, viongozi wa walimu na management, tukakubaliana kwamba sisi barakoa iwe ni lazima kwa sababu ya idadi yetu. Watu 28,000 si kidogo katika eneo dogo, tuna mbanano kidogo. Na ili wasipate hiyo changamoto, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunatengeneza barakoa sisi wenyewe, kwa sababu tuna kitengo cha uhandisi nguo, textile engineering. Na ukiangalia barakoa yetu utaona tofauti na barakoa nyingine. Sijui mara ngapi umepita umekuta barakoa ambayo iko kwenye seal. Pili, hii barakoa hata ukubwa wake umeandikwa hapa, kwa hiyo mtu anahitaji kuijaribu ili aweze kujua kama inamfit. Kwa hiyo kama ni large, kama ni extra large, kama ni medium, ni small, unaiona mwenyewe. Kwa hiyo iko protected. Tatu, ina user manual, kijitabu cha mwongozo wa matumizi humu ndani, na hiyo matumizi yanaanzia uivae vipi, uitumie vipi, na utakapomaliza kuitumia uiweke vipi ili isiwe sasa hazard, na ikiwemo jinsi ya kuifua, jinsi ya kuinyosha na kadhalika. Kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha. Swala jingine ambalo leta msongamano ni usafiri. Sisi wanafunzi wetu kule kwenye mabweni wanapokaa, wanafunzi wengi wanaokaa nje ya hapa wanakaa mabweni ya Mabibo. Huwa kuna magari ya kwetu, lakini na magari binafsi ya daladala ambao wameidhinishwa kusafirisha wanafunzi kuwaleta hapa. Sasa ili wanafunzi wasisimame na kusongamana, kwanza tumeongeza magari, yalikuwa ni matatu ya kwetu, tutayaongeza yatakuwa matano au sita mabasi, hayo ni ya chuo. Lakini tulikuwa na maombi mengi sana ya daladala wanaomba kusomba wanafunzi, lakini tulikuwa tunaweka wachache ili kuweza kudhibiti. Sasa yale maombi tunayapitia, tutaidhinisha wengi zaidi wanaoruhusiwa kwenda Mabibo kusafirisha wanafunzi na kuwaleta hapa ili kuepukana na misongamano.
Naitwa Banda Barikumana Patrick, nasoma kozi ya Bachelor of Science with Education. Kwa upande wa mazingira, tunavyoingia kwenye lecture tumeambiwa huwaga tunapeana distance. Anakaa mtu mmoja, baada ya kiti anakaa mtu mwingine. Na tumeambiwa pia muda wote tuwepo hapa chuoni lazima tuwe tumevaa barakoa, hata huko mahostel pia. Bila kuvaa hii barakoa huwezi ukapewa priority yoyote ile hapa.
Kwa majina naitwa Novat Hamidu Msamba, ninasoma course inaitwa Economics and Statistics, niko mwaka wa kwanza. Toka nimefika kwa ujumla siku yangu ya kwanza, nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, elimu, uongozi na utawala kwa ujumla, pamoja na serikali ya wanafunzi, vitu waviandaa vizuri. Nikizungumzia kwa ujumla masuala ya sanitizer pamoja na maeneo ya kuoshea mikono, wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wanaiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kujikinga na kupambana dhidi ya ugonjwa wa corona ambao umekuwa ni janga kubwa kwa dunia na kwa Afrika nzima kiujumla.
Naitwa Beatrice Edward Mroso, nasoma Bachelor of Science with Education. Kwangu mimi naona maandalizi yako vizuri kwa sababu kwanza ukiingia unaambiwa kwanza uvae barakoa, alafu pia maji yamewekwa kila mahali, kwa hiyo unanawa. Naona inasaidia pia kupunguza maambukizi ya corona.
Subscribe Mwananchi Digital.